Si kukurape, ulinipea na kupenda kwako. You know I'm only 19. Usipigane, usipigane, usipigane.
Shame on you.
Utaniweza?
Usipigane.
Utaniweza?
Baba Ima, tulia.
I'm not afraid of you anymore.
Utaniweza?
Tulia, usipigane.
Eh?
Tulia. Ni
Let me tell you.
Umesahau mimi ni nani?
kweli, have you cheated?
I don't care.
Umesahau mimi ni nani?
Right now I don't.
Hapana.
Umenifika hapa. Na sikuogopi tena. Ni threaten mbele ya hii TV. He has been threatening me for 9 years. For 4 years I've been staying with him.
Najaribu kukwambia hii niki.
Stupid man. Leave me alone.
Tulia. Mtu nani nikupeleke hosi?
Unampeleka hosi akiwa kama nani kwako?
Hey. Oh God.
Eh?
Mzee unamwacha anaumia hapa, ona venye ana react.
Anaumia anaumia nini? Nawekewa maneno hapa, maneno ambayo haiko. Eh? Twende. Amuka.
Oh God.
Amuka.
I've never seen this bana.
Amuka haraka.
Ah, usimuamshe hivyo vibaya.
Amuka haraka twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Unaona hizi? Hizi ni alama za kisu as you can see. So unaona ni kisu inadunga inatolewa, inachomolewa, inadunga inachomelewa. Hapa alidunga, alikuwa hivi ni kama mtu mwendo wazimu.
Na alikuwa karibu kugonga mum na kioo. Ni mimi niling'ang'ana na mum mpaka saa zenye karibu amdunge na kisu, ikadunganga mum mpaka hapa kwa mguu.
See, I'm living my own life. See, he live his own life. I have my own life.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na leo tuko huku kwa tumekuja kwa Mama Ima ama kwa Joy. And the reason of why tumekuja hapa it's because kuna vitu tu fulani zilifanyika huku. Actually some how many days ago?
3.
3 days ago. What really happened? Because I would like you to take us through the whole process. Ni nini ilifanyika ndio tuweze kujua, tukuwe na clear evidence of what has been happening to your life, ndio tuweze kuona at least if we can involve authorities. You know, we've been looking for the clear evidence kutoka day one when you did the loyalty test, na place imefika hii kitu imekuwa something that is very serious. What really happened before we go through vitu ambazo zilikufanyikia?
Ilikuwa juzi. So mi nilikuwa nimelala. So kama nimelala nikasikia watu hii wanapiga nduru, walikuwa wanaona TV hapa. So before nitoke kwa kitanda, mi naona msee ndo huyu. Baba Ima na kisu. Actually alikuwa ameshika kioo kwanza. Kushika kioo hivi, alikuwa ameshika kioo na kuonesha kikubwa nigonge nacho. But mtu hii ni ile mtu hii maisana anamvuta. Unaona? Ndio nikakuwa nimeamka nikaona haya, huyu msee anataka kunigonga. So mi niligonga ile kioo na nini na mguu. Mtu hii naye akanisaidia kuipush. Kukaa kando huyu msee amechukua kisu. Akienda kunidunga mtu hii akamvuta kisu ikanipitia hivi, nikafanya hivi ikanigwara hapa kwa mguu. Unaona? Ndio akaanza kunikanyaga. Sasa hata niko sawa. Niko sawa.
Director, unaweza come closer to tuangalie tu kuna
Niko sawa. You remember zile picha nilikutumia?
Yeah, there are photos that are running on the screens, eh?
So sasa hata niko sawa, sikuwa naona. Alikuwa ananikanyaga na mguu, ananikanyagilia chini. So ameninyonga na mguu moja, anajishikilia na kwa shura, hii ingine nayo ananigonga hivi. Nikienda kuamka ananigonga ngumi. Unaona? Na mtu sijui ni ananiuliza. Unaona? Si nilimuondokea?
Yeah.
So mi kutry kurent kahao nikae na watoto wangu, ndo huyo. Unaona?
Yeah.
Amekama amevunja vunja vitu, amevunja vunja TV. Can you imagine anavunja hiyo kisu yenye alikuwa nidunge nayo, anashika anadunga dunga TV. Eh? Meza alikuwa nigonge na meza hapa, watu hii wakaishika, meza ikapasuka.
We would like to go through some of the things ambazo ziliweza kufanyika. Don't mind my hizo ni stand zangu.
It's okay, it's okay.
Okay, so hapa kuna TV. Hii ni yeye alivunja hii.
Alidunga dunga. Unaona hizi? Hizi ni alama za kisu as you can see. So unaona ni kisu inadunga inatolewa, inachomolewa, inadunga inachomelewa. Hapa alidunga, alikuwa hivi ni kama mtu mwendo wazimu. Unaona? Anadunga dunga. Hii ufa alishika akanirushia. Alinirushia na watoto wako hapo. Ananirushia nigonge nayo, ikagonga hapa.
Hii yote imeharibika hii. Not finishing.
You see? Sasa hivi ni aje? Mpaka kuja kunichapa mi, my life is in danger. Tena hii ni picha gani kwa watoto? Kwa watoto kama si my son, eh? Kama si watoto ningekuwa wapi? Angedunga na hiyo kisu.
There are so many people who've called me kutoka kwa authorities. Nimepigiwa na watu wengi, askari wengi sana, wakaniambia that they want clear evidence ya mambo ambazo zimefanyika. Ni nani na nani ambaye alikuwa hapa wakati haya mambo yote ambayo yalifanyika?
Ni watoi. Ni watoto. You know vile alikuja kule bedroom and then imagine anakatakata mpaka kitanda. Imebidi kitanda tumechange ni juu imetokana.
We can go and
Yeah, you can come see. Kitanda unagonga kitanda, unadunga kitanda and then you see hapa, as you can see hii pasia ilikuwa iko pasia full. Unaona? Ilikuwa full. So juu iko hivi na anataka kuingia na fujo, nili anararua.
Anararua.
Imuondokee aweze kuingia. Unaona? Na kisu. Unaona? So kitanda anaigonganisha mpaka inavunjika. Na ni hata ni kitanda hajanunua. Yaani ajui hizi vitu vile nimenunua na anakuja kunifanyia hivyo.
You shifted to this place immediately after kuweza kuachana na yeye, si ndio?
Yeah.
So,
Unaona? Don't mind vile kunakaa.
Ni sawa tu.
It's okay.
Ni sawa.
So, si kitanda. Angalia kitanda.
Pale.
Samaritan.
Yeah.
Unaona? Angalia kitanda vile amenifanyanishia. Na ni kitanda hajui vile nimenunua. Anagonga. Eh? Anagonga mateke. Now, can you imagine hii kioo ndio nakwambia alikuwa anivunje nayo. Hii kioo. Guza hii kioo vile ni nzito, Samaritan, wewe mwenyewe guza hii kioo. Na hii kuvunjika. Can you imagine niligonga teke na hii kuvunjika. Hii kioo angenigonga nayo kama ningebaki.
Alikuwa ameinua.
Ameinua sasa nile ameinua anigonge nayo. Nikaigonga teke. Mtoto naye akakuwa ameigonga. So niambie hii kioo kama hii kuvunjika. Niambie uzito wake.
Kwa ingekuwa
Angenigonga nayo ningebaki? Singebaki.
So hii kitanda ameivunja yote hii.
Yote, watoto hata tumeweka mitungi huku. Ni mitungi tumeweka huku chini.
Yeah, guys, there are some jerrycans here huku kuna vitu ambazo zimewekwa.
Na vireti ndio nisianguke. Ameivunjanisha yote. Si unasikia hata nikiketi? Ameivunjanisha yote.
Hata inaonekana pande hii ya juu hii iko chini kuliko.
Ameivunjanisha yote. Yote.
Na purpose ya kukupiga hivi vyote ni nini? Ni nini hasa alikuwa anataka?
Si nilitoka kwake, nime move on. Umeona? So mimi nimekomboa nyumba. Hiyo ndio uchungu yake. Nimetoka, and this is the second time. Eh? Kuna time tuliachana miezi 4. Another time alikujanga na panga kabati yangu akavunja vunja na nikabata hata juu na hizo vitu nilikuwa nimezipelekanga home. Vile tuliachana nikazichukua nikarent kahao na watu hii. Alikujanga na panga akavunja vunja akakatakata mpaka kabati, viti anakatakata na panga.
Na hiyo inamsaidia na nini?
Now this is the second time amefika anadunga dunga mpaka TV. TV yenye watoto wake wanaona. Na alipata hata ni katuni wanaona, imagine.
Wow. Turudi pande ile ingine. So guys, this is a very serious, it's a very serious matter. It's not a joke. You see, tuko na boys ambaye tuko naye hapa. I don't know whether ni aje. Hebu tuambie unaitwa nani? Kulingana na wewe, what really happened? What really happened? Mama ameelezea side yake. We want to involve this matter sasa ikuwe ya police. What really happened?
Tulikuwa tumekaa sisi wote hapa kwa kiti. Tulikuwa tuna watch TV. Sasa kukakaa tunaona mtu amefunua curtain, anatuambia tunyamaze. Sasa tukua ile kushtuka tunashindwa kwa nini na alikuwa unexpected, yani ungedhania anakuja. So ni ile tunang'ang'ana kumtoa tukipiga nduru na mama alikuwa amelala. Sasa kung'ang'ana naona ako na nguvu, akakuwa ameingia huko bedroom na alikuwa karibu kugonga mam na kioo. Ni mimi niling'ang'ana na mam mpaka saa zenye karibu amdunge na kisu, ikadunganga mam mpaka hapa kwa mguu, ilipita ikamgwaruza. Na hivyo ndo ilienda.
Na wewe wakati walikuwa wanapigana, wewe mwenyewe uligongwa mahali?
Mi sikuumizwa. No, aliniuma nikijaribu kumshika, alikuwa ameniumanga kwa mkono.
Ni kuna kitu ambacho tulikuwa tunaongea na mama na akaniambia kwamba uko na uchungu sana ndani ya wewe, ungependa nini kiweze kufanyika kulingana na wewe venye una feel aje? Una feel mko safe hapa mahali penye mnakaa sahii?
Tuko safe juu hata jana alikuja na akapanda huku juu ya mabati Na akaanza kutustua ili tujue bado wako, so huku si safe.
Wow. Uko class?
Niko grade 7.
Grade 7. Okay guys, this is the huyu ndio first born wako?
Yes, he's my first born.
Karibia, karibia. Okay.
Na ile hata uchungu niko nayo, Samaritan. Huu mtoto imefika mahali anatembea na nyundo.
Nyundo ni unatembea na nini?
Nyundo. Anaenda ametembea hivi na nyundo, hata choo. Dada yake akisema anataka kwenda choo, anasema sawa sawa, ngojeni ngojeni, anachukua nyundo. Nashindwa, hataki nijue, kuna kijacket hatoi. Kumbe anavaa hiki kijacket ndio aweze kuficha nini, nyundo inafichwa hapa ama hapa. Ndio sasa kakazini kake naishi nakaa nako, nikakauliza, na mbona Calvin anashinda kila saa hata mkisema muende choo, ye ndio anataka kuwapeleka. Nikisema niende mahali, mtoto ananiambia ngojea mam, ngojea, nakuja, nakuja. Kumbe mtoto ananiambia nifikishe stage juu amebeba nyundo.
Kila wakati ukitaka kwenda.
Kila wakati, hata tukitoka hapa nje, mtoto amekuwa traumatized. Mtoto anabeba nyundo ati amgonge, akikuja tena amgonge.
Okay. This is not a matter, this is not a joking matter. Place imefika, hii ni police case. Where is the nyundo? Iko wapi?
Iko wapi nyundo yenye unabebanga?
Umeficha?
Ficha na huku.
About to toa ndio nikuambie kitu. Kuna kitu nataka kuambia. So ukiona akifanya hivi, he's trying to protect you.
No, the problem is the boy sometimes anajiongelesha, Samaritan. Unaona? Sasa si mimi niko na huku, amebaki hapa peke yake. Unasikia
Yani yako.
nikienda kutoka nampata ako peke yake. Nikisimama hapa unasikia tu anagonga hivi meza. Anasema so Imemuingia.
Hiyo kitu imemuingia.
Imemuingia nyundo. I think Purity alificha juu nilimwambia afiche hizo nyundo.
Come, come.
There are two of them. Nilisema afiche because the boy is traumatized. Anasema ata protect mama yake na sister zake with his own life. Na kunitraumatizia mtoto hivyo. What is this? What is this? Where do I start with this boy?
Okay, there are so many police who have reached out to me na we are not going to make this matter ikue ati kitu kushinda ati tukire record video. Place imefika now, we are going to make steps and all I can tell you guys that we are going to involve DCI, CID and at least we seek justice for this family. Hii ni because hatuwezi kubali mtu anakuja kutraumatize familia kama hii juu ya vitu tu fulani ambazo zina mtu anatoka na huko anakuja huko anafanya. Kwa nini wakati tuko hapa yeye akuji? Eh? The moment nimesikia akijua kuna watu huku ndio akujangi, lakini wakati wako peke yake, imagine mtu anapanda juu ya mabati watu
We were very scared. Tulilala nao ni hiyo kitanda, hata ndio tuweke sasa mitungi chini, tuliweka ndio tusianguke. Juu watoto walisema walali, si unaona kitanda yao iko hapa? Walisema walali. Walisema hawatalala huku juu wanaogopa. Anagonga mabati hivi atuoneshe ako around.
Hata sahii najua tu ana roam tu around.
I know hata anajua mko hapa, ni vile haezi taka ati muone nyinyi. Hivyo ndio anafanya. You know, juzi the boy nilimtuma, wacha kulia babangu, wacha kulia, wacha kulia babangu.
It's okay. Okay.
Juzi nilimtuma mchele. Kumtuma mtoto akakuja amekimbia, "Mam, mam, kuna mbaba amesimama kwa gate." Unaona pale tuko na gate ya estate. Amesimama hapo na kila mama akipita ameshika hivi simu, kila mama akipita anaangalia.
Anaangalia.
Mi naona ni kama ni wewe Anatafuta.
Anatafuta.
Hiyo time ndio sasa ajue nini hii place.
Huku.
Ai, nikashindwa aje hiyo kitu mtoto amesema, labda ni huyu mtu anatumana tuspaiwe mahali tu tuko.
Mko.
Ebu imagine huyu mtoto hakukosea, hakukosea. Juu hapo hapo mtu alinipigia simu, unaona, juu kuna beshte yangu anauza kahoteli pale kwa barabara penye mliingililia. Nilikuwa nimemuoneshanga picha yake. Akanipigia akaniuliza, "Mama Ima, mimi nimeona ni kama nimeona baba Ima na wanaume wangapi?"
Wawili.
Wawili, na mmoja amevaa black, the same thing huyu mtoto aliniambia. That means hao marafiki wake walikuja wamenichunguza, ni yeye walikuwa wanakuja kuone.
Kuonesha juu how comes mtoto ameona mtu kila mwanamke akipita, na ni hapa tu kwa hii estate yetu. So umeona imefunganishwa mpaka kule huwezi pita. And then can you see, mi hata naweza taka watu waone hapa hivi mtu ana get guts na ni estate imefungwa mpaka na inafungwa iko na gate, ana get the guts za kukuja juu amesimamiliwa na marafiki zake, there's nothing anaweza fanywa. Hii nyumba hajui vile nimeilipa ndio nikuje. Ni kweli? But ana get the guts za kukuja kunichapia huku. I wish hata mngekuja mrecord vile nilikuwa. Amenikata meno, unaona hii meno na hii amenivunja. Amenivunja hii meno ilikatika yote. Juu ya hivyo venye alinigonga, kitu ya kwanza alinigonga hapa, hii meno nilisikia imekatika. Nikienda kufanya hivi ikatoka. Hii imekatika katika, iko pieces. Ananiuliza nini?
Ulisema kwamba uko na OBs nyingi, ziko wapi?
Yeah, niko nazo. Ziko wapi OBs, Calvin? Wewe ndio uliweka kwa kabag kadogo ka green.
Iko kwa bag ya auntie na auntie ndo alizieka.
Niko na OBs. Sasa na hii nimeripoti. Jana nimeenda kwa, nilitumwa after kuandikisha, nikatumwa Juja kwa sijui inaitwa Kashoro, sijui ni Kashororo.
Kashororo, yeah.
Nikatumwa huko. Ndio nilitumwa jana, kutumwa huko sasa ndio nilikuwa jana kunini kung'ang'ana na hii mambo ya P3.
Right now kulingana na venye mambo yako, you have evidence ziko.
Yes.
Calvin is here. Mambo ambazo zinafanyika already anajionea. This is a true witness witnesses.
Can you imagine mahali ananipelekea mtoto?
Enough
Mtoto amefika mahali amesema hatawahi oa. Sasa ananitraumatizia mtoto nini? He has his own life. Kutuma mtoto wangu ufike mahali aseme ati hatawahi oa juu ya zile mashida ameona mamake akipitia. What is this? See, I'm living my own life. See, he live his own life. I have my own life. Ananiumizia watoto. The young girl mwenye mumeona, the young girl, wimbo imefika, anasema hata sitamuita baba tena. Anasema alikuwa anaambia watoto nje, alikuwa anadunga mama hivi. Hiyo ni shetani.
Jesus.
Can you imagine? Anaambia watoto alikuwa anadunga, anashika hivi, anaonyesha hivi, anadunga mama hivi hivi. Hiyo ni shetani. Mbona ananitesea watoto? Anitese, acha na watoto wangu. Watoto wangu hawana hawajamfanya kitu.
Oh God. It's okay, Calvin. It's okay. It's okay. It's okay. We are going to make sure that everything, every matter, hii matter yote imekuwa followed na guys, I'm going to work with the police. So many nini CIDs wamekuwa wakinipigia na we are going to make sure that at least Joy amepata peace of mind because that's all she needs. Hakuna venye huwezi achana na mtu alafu mtu anaendelea kukufuatafuata. I know we've been covering this story, but I feel like this is the end of hizi mambo zote kushinda tukufuatilia, and we are going to update you on every step that we as Easterntv tutakuwa tukifanya. We can't allow vitu zifanyike. Even us doing some blood test to him, tulifanya with a reason. So guys, tukutane kesho whereby we'll be updating you on what has happened, to which steps we have taken concerning this family. Until next time, we are out. Peace, love and unity.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.